Umefuata nini hapa?
Baba, nimemisi mshumaa wako.
Lakini si unajua hiki chumba cha mamako?
Hata kama mimi sitaki kujua kwamba ni chumbani kwa mamangu ama la, lakini mimi nachotaka uniwashe. Nimemisi mshumaa wako baba.
Hiyo hatari hiyo. Ida mpenzi wangu, nielewe. Nenda kanisubiri chumbani kwako na kuja huko huko.
Nimekwambia nataka uniwashe, lazima uniwashe leo.
Ida, acha ukinganizi, tutakutwa huku.
Bwana. Mimi nataka uniwashe bwana. Hebu sitaki.
Ida.
Sitaki. Mimi siondoki, sitoki hapa, sitoki.
Wewe. Ida, nisikilize, nisikilize mpenzi wangu, nisikilize.
Nakuja, nishike bwana, nishike bwana.
Ida, acha ukinganizi, tutakutwa huku.
Bwana. Hapana, siendi.
Mama yako kaenda kuoga. Yuko chooni anaoga, umeelewa? Sasa wewe tangulia chumbani kwako, mimi nakuja. Akitoka tu hapa. Ne, tangulia chumbani kwako nakuja.
Hapana, nataka uniwashe. Leo lazima uniwashe. Njoo.
Sweet Daddy.
Mke wangu, maji ya moto ya baridi eh?
Ya baridi.
Ya baridi eh? Ah, nakujua mke wangu. Ah, Mahida. Mke wa Pachana OG. Kuna mtu anagonga. Na mgeni?
Nenda kamwangalie.
Ulikuwa na mgeni?
Sasa nitaenda hivi.
Simaanishi utoke mke wangu. Oh, Ray.
Nina shida na mtoto wako Hilda.
Oh, Hilda. Hilda ametoka. Pole.
Simu yako ilikuwa inaita hapa. Na imeita kweli kweli.
Simu yangu mbona mimi hapa mfukoni? Eh? Ina maana mke wangu unataka kuniambia hata mlio wa simu yako umeusahau?
Hamna, mimi ya kwangu.
Hapa na mimi niko hapa muda mwingi tu najilembalemba, ndio maana nikajua ya kwako.
Ya kwako hiyo hapo.
Eh.
Unakumbuka sasa? Unaamini? Si unakumbuka siku nilichokuambia hapo kitandani? Kwamba hii nyumba itakuwa na shida. Simu yangu hii, ya kwako hiyo. Haya, hiyo simu ilikuwa inalia kitandani, simu gani? Alafu Maida, mbona umependeza hivyo mke wangu leo? Safari wapi?
Si nimekuaga, nimekwambia naenda vikoba.
Sawa mke wangu. Sasa vikoba, vikoba, vikoba. Basi matokeo yake mkoba. Au twende wote mke wangu.
Twende kama unaweza.
Sasa sema kule sasa tatizo moja. Ukifika kule naambia wenye ndevu nje. Si unajua mambo yenu tena kina mama.
Unipishe mimi.
Nikupishe mke wangu eh. Haya mke wangu, safari njema eh. Wasalimie huko ila usikawie kurudi.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba. Mbona umeishia nje?
Amna.
Nimekuja kwa ajili ya Ida.
Eh, ndio. Sijui nimemkuta.
Subiri baba, subiri baba bwana, mbona una haraka? Nikwambie kitu baba. Huu mwili unaoona hapa, kila kitu kilichopo kwenye mwili wangu ni mali yako my love. Alafu kitu kingine, mimi ni swala ambaye nimeangukia kwenye miguu ya simba mwenye njaa kali. Nataka unilalue lalue yani.
Hivi una akili timamu? Unapandwa na wazimu siku hizi? Si unajua hiki chumba cha mamako? Eh? Hayo maneno tutaongea kule chumbani kwako. Hebu nenda bwana.
Subiri kwanza bwana baba. Lakini kumbuka, huwalidi unukia sehemu yenye upepo mzuri na mahali palipotulia kama kwako.
Ida hayupo na ametoka kama dakika 15 hivi zilizopita, na hata sijui kaenda wapi.
Basi sawa, haina shida. Akija tu naomba mfikishie ujumbe wangu kwamba nilikuja kumuona rafiki yangu.
Haya basi sawa, karibu.
Haya, uwe na siku njema.
Haya, na wewe karibu sana eh.
Sasa nisikilize, hata yaiviza nalo linanuka, lakini kunuka kwake linavizia mahala palipokuwa pametulia, likipasuka ile pa, kila mmoja anatema mate. Sasa hili tunalotengeneza hapa hili ni yaiviza. Hebu fanya wende kule chumbani kwako, mimi nakuja mwanangu. Fanya wende bwana wewe. Acha ubishi.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Umekuja.
Ida, unajua mtoto unanichanganya wewe. Sasa hivi unajua una hatari sana eh?
Baba, hatari yangu nini sasa?
Ah, hujui? Hivi kwa mfano sasa jana ulichokifanya kule kuingia chumbani kwa mamako, eh? Kisingelikuwepo kile kitanda au ndio kingekuwa kitanda kile small size na urefu huo, ningekuficha wapi? Na mamako angekuona, wewe unafikiri nini kingetokea?
Baba, hata kama mama angenikuta pale, mi wala nisingejali. Mi ningeona sawa tu.
Ha? Ya unachukulia wepesi wepesi tu. Toto unataka wewe. Ila sasa ndo nitafanya nini tena mzee Pachana, na mimi ndo nimeshanasa. Eh? Maana hii kama ndege kwenye ulimbo.
Ila baba, nilikuwa naomba unisaidie kuosha vyombo.
Aida. Hivi hiyo ni hatari mwanangu. Hivi mamako ndo anatoka chumbani kwa ananikuta mimi papala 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 sahani mbwembwele vijiko. Unafikiri nini kitatokea?
Ah, sasa nini kitatokea?
Ah.
Mi naona simple tu.
Simple eh? Sasa nisikilize. Kila kitu kwa hatua. Umeelewa? Usijali mpenzi wangu. Mimi nipo. Na wewe wote si tupo humu ndani. Au sio eh?
Yeah. Mwah. Mwah, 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 mwah. Bye.
Ray. Mguu ulikuwa wako. Wapi saizi?
Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kwako, maana tangu jana haupatikaniki kwenye simu. Ukiangalia mimi ndo kama hivi sielewi. Nywele kama hivi zilishachoka hizi, nahitaji nikasuke nywele zingine. Cover ya simu hii ishakuwa mbaya, sitaki. Nataka nikabadilisha.
Oh. Simu kweli tokea jana ilizima chaji. Usijali. Nikitoka kazini jioni nitapitia kwako, kila kitu tutarekebisha, mambo mengine yatakaa sawa mpenzi wangu, au sio eh?
Basi sawa.
Usijali mtoto eh?
Karibu.
Ah, asante. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Ah, salama tu. Ah, samahani. Hivi Hilda nimemkuta?
Eh, yupo.
Ah, nilikuwa na shida naye mara moja.
Ah. Haya sawa. Hilda, kuna mgeni wako nje.
Be. Aya sawa. Wewe umekuja tena? Ha! Hey, sijawahi kuona hichi kitu. Umefuata nini hapa?
Ah, ni kweli, ila nilikuwa napita hapa nikaona itakuwa si vyema kupita pasipo kukusalimia.
Kwa hiyo kama unapita karibu na kwetu ndo upite hapa usalimie? Kwani wewe ni mkusanya ushuru au kusema wewe ni mlinzi shirikishi unakuja kuchukua hela? Eh?
Hilda, najua nimekuwa kero kwako, lakini hata mimi hii hali naichukia, lakini moyo wangu bado unanifosi.
Alafu naomba nikuulize swali. Umesikia hiki kwamba kinatoa almasi au dhahabu, kwamba kikitema unaenda kuuza unapata faida? Hakuna faida yoyote. Nisikilize Kanu. Tena naomba unisikilize kwa umakini sana. Mwanamke mwenye mapenzi ya kweli huwa anajionyesha mwenyewe pasipo kulazimishwa. Lakini ukilazimisha kiumbe kinachoitwa mwanamke, huenda anaweza kuja kukutenda kitendo cha ajabu mpaka familia yako na wazazi wako wakabaki mdomo wazi. Unajua kinachofuata sasa hivi hapa? Nitakuitia kelele za mwizi. Nitakuitia kelele za mwizi sasa hivi ufe ukiwa unajiona.
Hapana Hilda, tusifikie huko. Nadhani toka mwanzo nilishakwambia, nilikuwa napita nikaona si vyema nipite hapa kwenu nisiweze kukusalimia. Sasa hayo mambo mengine nadhani itakuwa si sawa.
Kanu, asiyesikia la mkuu mbele huvunjika guu. Mswahili aliyetunga hii methali alikuwa na maana kubwa sana. Unang'ang'ania kitu usichokijua, moyo ni kichaka umejificha. Subiri uje uone.
Hivi yule kijana atakuwa ni nani? Mbona Hilda anamfokea? Kuna kitu gani kinaendelea juu yao? Itakuwa mambo ya watoto. Ni mambo ya watoto tu hayo.
Hilda, mbona unaingia ndani kwangu bila kupiga hodi?
Isingekuwa wewe kumwelekeza Kanu nyumbani kwetu, nisingekuja na hasira hizi. Tena naomba nikueleze, mwambie huyo Kanu wako akome, tena akome, akome kabisa kuja nyumbani kwetu. Sijui unanielewa?
Basi sawa shoga yangu. Wala hata usipaniki, usiwe na hasira zozote zile. Cha kufanya tu wewe kuwa busy na mambo yako. Masuala ya Kanu wewe niachie mimi.
Maana kwa hizi hasira nilizokuja nazo hapa, ni hata sielewi. Naomba maji kidogo kwanza.
Halafu wewe bwana wewe. Haya.
Si ndio nikamsuuza Kanu? Nikamwambia hiki sio dhahabu wala almasi kusema utapata uende ukauze upate utajiri. Nimeongea naye tena nikamwambia akome kabisa kuja pale nyumbani. Na nimemwambia simtaki. Hivi yule ni kiumbe gani ambaye haelewi kama hatakiwi? Hapana kwa kweli.
Yaani Hilda bwana. Wewe nimeshakwambia hivi. Wewe fanya mambo yako, masuala Kanu niachie. Yaani wewe tuliza pressure yako kabisa. Tutamtuliza munkari yake yote.
Hello? Oh, ndio umenikumbusha, nilikuwa nimeshasahau tayari.
Taratibu. Mwanao yupo ndani.
Nani Hilda?
Ndio.
Toka saa ngapi?
Muda si mrefu, kwa hiyo cha kufanya wewe nenda, alafu mimi baadaye tutawasiliana.
Sasa sikiliza, usichelewe kunipigia simu. Sawa, umesikia?
Sawa. Baby girl. Nahisi tumeongea sana. Mimi naomba tu nikuache niende nyumbani.
Basi sawa, haina shida, ila siku nyingine sio unakuja kama hivyo. Hata kama umeona kuna jambo lolote lile, njoo taratibu.
Hamna shida. Asante kwa maji yako by the way.
Wewe Ida, wewe njoo mara moja. Mwanangu, hivi yule kijana ulikuwa unaongea naye asubuhi ni nani?
Mama, kwa hiyo umesikia tulichokuwa tunazungumza?
Hapana, mimi sijasikia, ila nimewaona mlivyokuwa mkilumbana.
Okay mama, yule kijana ananipenda. Ananisumbua sumbua tu.
Sasa kama anakupenda, kwa nini usiwe naye? Mbona anaonekana ni kijana mzuri, mstaarabu, mtanashati. Eh? Mwanangu, kuwa naye tu. Maana umri wako unaruhusu sasa hivi. Mkaribishe nyumbani afate utaratibu. Ngoja nikwambie, mimi nakushauri tu, kwa dunia sasa kupata kijana ambaye anakupambania, anakuhangaikia, anakusumbua, ujue huyu ndo ambaye anakuhitaji. Tofautisha na hao ambao unakutana nao tu vichochoroni, simu, kwenye masimu mmemalizana basi. Kuwa naye. Cha muhimu tu ni kumchunguza ana tabia gani, yukoje, familia yake. Basi mruhusu aje, afuate utaratibu. Sasa mwenzangu hilo unalionaje? Hilda. Yaani mimi naongea wewe unaondoka. Wewe Hilda.